Bali mlewe katika Roho Mtakatifu. Hii dunia na nchi hii inataka watu ambaye vichwa ni mbaya na roho ni nzuri. Utafaulu katika jina la Yesu. Nasema hautashindwa. Kinywa maji ya uzima, hizo shida hautaziona kama ni shida. The Bible says when the enemy comes in like a flood, the Spirit of the Lord shall lift up the standard. Acts chapter 3, Biblia inasema ya kwamba wakabeba yule jamaa aliyezaliwa akiwa kiwete, wakamweka katika mlango mzuri, lakini he could not enjoy life. He could not even enter into the temple because the temple gates were closed.
Amen. Hapo nyumbani ningependa nikukaribishe katika kipindi hiki cha kukumbukwa na Mungu, kukiwa hapa Chosen Christian Church Nakuru. Na ninaomba ufungue kitabu cha Matthew chapter 24. Asante sana kwa wale ambao wanayetutazama. Hallelujah. We thank God for this time and this day that the Lord has made for us to rejoice. Popote pale mlipo, ningependa tusome kitabu cha Matthew chapter 23. Biblia inasema hivi. In the book of Matthew chapter 24, I beg your pardon, 24, from verse 1 up to verse 14. And Jesus went out and departed from the temple, and his disciples came to him for to see him the buildings of the temple. And Jesus said unto them, See ye not all these things? Verily I say unto you, there shall not be left here one stone upon another that shall not be thrown down. And as he sat upon the Mount of Olives, the disciples came unto him privately, saying, Tell us, when shall these things be? And what shall be the sign of thy coming and of the end of the world? And Jesus answered and said unto them, Take heed that no man deceives you. For many shall come in my name, saying, I am Christ, and shall deceive many. And ye shall hear of wars and rumors of wars. See that ye be not troubled, for all these things must come to pass, but the end is not yet. For nation shall rise against nations, and kingdom against kingdom. And there shall be famines, pestilences, and earthquakes in divers places. All these are the beginning of sorrows. Then shall they deliver you up to be afflicted, and shall kill you, and ye shall be hated of all nations for my name's sake. And then shall many be offended, and shall betray one another, and shall hate one another. And many false prophets shall arise, and shall deceive many. And because iniquity shall abound, the love of many shall wax cold. But he that shall endure unto the end, the same shall be saved. Underline that. And this gospel of the kingdom shall be preached in all the world for a witness unto all nations, and then shall the end come. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa sababu ya neno hili. Asante kwa yule ambaye tuko naye katika ibada hii. Naweka kila kitu mikononi mwako. Naomba utulinde, naomba utuongoze, naomba utusaidie.
Bariki neno hili na ubariki mtazamaji wangu katika jina la Yesu nimeomba na hata kuamini. Nipate amen ya kuokoka kutoka kwa mtu katika jina la Yesu. Ninaenda kuhubiri ujumbe unaosema usitishwe na hayo unayoyaona. Mwambie jirani yako usitishwe na mambo unayoyaona. Mwambie mwingine tena usitishwe na hayo unayoyaona. Amen. Usitishwe na yale mambo unayoyaona. Because they are not new. Sio mambo mageni. Mambo hayo yalikuwepo, yatakuwepo. Na isiwe shida kwako, kwa sababu hata kwako wewe kutishika haitakusaidia. Hii dunia imekaa watu walio na wasiwasi, watu wanajiua kwa sababu ya wasiwasi, watu wanakata tamaa kwa sababu ya mambo ambayo wameyaona. Nataka uelewe ya kwamba kila kitu unachokiona is just by for some time. Hautaiona tena katika jina la Yesu. Ninasema hautayaona maovu unayoyaona leo. Biblia inasema ya kwamba Yesu alienda hekaluni, na alipoenenda hekaluni watu wakajaribu kumwambia vile mambo yalivyo, vile wamejenga makanisa yao ni mazuri, vile watu sasa wamefika wanaona hapo ndipo Mungu atakapokuja. The Bible says that they praised, waliinua sana kile ambacho walikuwa wanakiona. Lakini Yesu akawaambia, and Jesus said unto them, see ye not all these things? Verily I say unto you, there shall not be left here one stone upon another. Halitaachwa jiwe, hata kama wewe umejijenga kiasi gani. Na ndio maana hapo unaponitazama ni vibaya sana kujenga mwili wa nje na ukose kujenga mtu wa ndani. Kwa sababu Yesu akasema, haya mawe mnayoyaona, urembo huu mnayoona katika hekalu hili, hatutabaki na jiwe. Meaning ya kwamba kila kitu kinachopendezwa na macho hakitakuwepo tena. Kuna siku inakuja ambacho ile mambo yote unayoyaona hautayaona tena. Yesu akawaambia, ndiyo mnasema mambo haya, but remember one thing, ya kwamba mambo haya mnayoona, hekalu lenu hili ambalo mnalolisifu, one day mtaamuka halitakuwepo. Ni makosa sana watu kuweka matumaini yao kwa vitu vyao. Mungu anakubariki, unamsahau Mungu, unaanza kuinua kazi yako, unaanza kuinua wewe mwenyewe, hata una nafasi na Mungu. Shida inakuja kwako, unaiinua kuliko Mungu. Mungu ni mwaminifu. Nimekuja kuambia usitishwe na mambo unayaona, kwa sababu yanapokutisha unatishika, na ukitishika hofu inaingia, na hofu inaingia, wewe sio rafiki wa Mungu, unakuwa adui wa Mungu. Watu wote walioshinda vita ni wale ambayo wanaona ndovu kama sisimisi. Watu wote ambaye walioshinda vita, na yule yeyote ambaye anataka kushinda vita, ni lazima ujiweke juu ya shida ambayo unaiona, uwe juu yake. Ukiwa juu ya shida, shida haitakutatiza. Ukiwa juu ya pesa, pesa haitakutatiza. Ukiwa juu ya mawazo, mawazo haitakutatiza. Kwa hivyo unastahili ujue ya kwamba kile ambacho macho inayoona sio kile roho inayoona. Lazima ubebe Mungu ndani. Daudi akaona ule Goliati, akamwambia unakuja kwangu na nguvu za nyama na githeri na omena, lakini nakujia kwa jina la Bwana. Kwa sababu alikuwa jitu, kilikuwa kitu ambacho hata kwa mawazo hangeweza, kwa mwili wake hangeweza, lakini kwa sababu Kile kilicho ndani yake ni kikubwa kuliko kile kiko nje. Akasema, ninakuja kwako kwa jina la Bwana, na nimekuja kuambia mtu, huu mwezi umeanza, ninatangazia shida ambaye imekuzuia ya kwamba tunaikujia, hatutoroke, tunakujia hiyo shida itakuwa chini katika jina la Yesu. Ninasema hiyo shida itakuwa chini yako katika jina la Yesu Kristo. Ambia mtu usitishwe na yale mambo unayoyaona. Nimekuja kuondoa hofu kwa watu. We tembea, kula, na hata kama huna chakula, we toka kwa nyumba yako, tembea kama watu wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwani wale watu wanatembea hapo street wote unajua na shida mtu ako naye? Wewe hujui, labda huyo mtu unayemuona amevaa suti ana shida hata kuliko yako. Kwa hivyo take it easy. Ambia jirani yako take it easy. Nasema ambia jirani yako take it easy. Mwambie kwa Kiswahili. Ha? Mwambie kwa lugha yako. Hii ni kanisa gani ambayo inatishika? Mambo kidogo mtu anatetemeka, mtu anatetemeka. Na Biblia inasema Bwana Yesu ndiyo nani? Ye shetani akiniona anatetemeka, ana shake shake. Na ndio maana tumeimba ile wimbo, ameinuliwa Yesu, mtazame na wewe utapona. Watu wakaja pale kumwambia. Unajua siku hizi, wacha nikuambie kitu kimoja. Kama wewe ni mtu wa kusikiliza mambo ya watu, utakufa kesho ama umechelewa kufa. Kama wewe unasikilizanga tu maneno ya watu, kuna watu kusema vitu ambavyo hawana. Kuna watu ambaye dunia hii mtu anaweza enda kwa kaa basa achukue gari atembeage naye, na kwake hata hana baiskeli, lakini achukue 5,000 aende achukue gari aje naye, anapaka karibu na wewe, ndio ujue kwamba miaka yote umefanya kazi hakuna kitu umefanya. Amekuja juzi, kumbe ni vitu vya mkopo. Usiwe mtu wa kuangalia mambo ya watu ni nakukera. Wewe wachana naye, wewe hujui vile walivyopata. Pesa za watu zisikutishe, hujui alizipataje, na manyumba ya watu isikutishe. Halo, Bwana Yesu asifiwe sana. Na manguo zao zikikutishe, hata akivaa nguo ya milioni 1 na wewe umevaa ya 1,000, kwani iko nini? Si nguo zote za kustiri mwili? Ambie jirani yako tulia. Amen. Wakamwambia Yesu ya kwamba angalia ile hekalu. Yesu akawaambia ya kwamba hii mambo mnayoona haya, hakuna jiwe, hakuna. Na mimi natangaza hiyo shida unayoiona, hakuna shida ambaye itakaa baada ya ibada hii katika jina la Yesu. Hakuna matatizo itakayevumilia baada ya ibada hii katika jina la Yesu Kristo. Akasema hakuna, sema hakuna, sema kwa lugha yako. Otire, hakuna. Hakuna jiwe, hakuna, hakuna jiwe. Yale mambo unayaona hautayaona tena. Shida unayoiona hautaiona tena. Kama unaamini sema amen ya kuokoka. Matatizo unayoona leo, oh my God, mimi ningekuwa wewe leo ningepitia kwa butchery nikanunua kanyama robo niende nako. Siku hizi nashukuru Mungu, Mchina naye mpigie Mchina makofi. Wale watu wa ile kitu ya kupima nyama ile inaitwaje? Ile ratili walikuwa wanatutesa zile za analog. Siku hizi unaweza enda butchery na useme niwekee ya 20 bob. Na uende uchanganye na sukuma. Haleluya. Vitu vingine ni vya maana tu. Watu wakati tulikuwa tunasema unaenda unawaambia sijui iko naweza pata ingine chini ya robo, wanakuambia hakuna. Siku hizi unaenda zile za digital, naambia niwekee ya pound hapa. Na ukimaliza usiende kupikia kwa nyumba, pikia nje. Halo, kale karufu. Usibi na kuonyesha jinsi ya kuishi. Halo. Haleluya. Kuishi ni akili, sio mali. Kuishi ni akili. Shinda hiyo shida uliye naye. Shinda.
Yesu akawaambia hakuna kitu. Vile vitu ambavyo mnaona leo, mimi nashangaa, usiwe mtu wa kuchukia watu na usiwe mtu ambaye unang'ang'ana na watu eti wanakuchukia. Wakuchukie na uende wasalamie, maana hayo mambo ni ya kawaida. Biblia inasema ya kwamba and Jesus said unto them, take heed that no man deceives you, for many shall come in my name. Watu wengi watakuja kwa jina langu. Chunga usidanganywe. Na kutakuwepo na vita. Vita vitakuwepo. Vita vile ambavyo mnaviona vya Russia sijui na Ukraine sio kijambo la kawaida. Vilikuwepo vya Saddam Hussein vikaenda, vikakuwepo vya Somali, sasa hatusikii tena, na vitatoka vingine. Hivyo ni vitu vya kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wale wamjuao Bwana Mungu wao, Mungu atawalinda, Mungu atawakumbuka, Mungu atawapigania katika jina la Yesu. Wewe utakuwa wa kuona, hautahusika, utakuwa mtu wa kuona. Take life easy. Chukua maisha kuwa mambo ya kawaida. Wacha kung'ang'ana, wacha kufa, wacha kufa stress. Stress ya nini? Stress ya nini? Nauliza wewe, stress ya nini? Hata vile ninavyowaona nyinyi, kwani mmetoka pale pamoja? Hata huyo jirani yako, kuna mtu ametoka kwake, kuna mwingine ametoka kwao, kuna mwingine ametoka pale amewekwa, na kuna mwingine pia amefungiwa nyumba amelala nje. Sote tuko hapa. Shida yako haiko kwa uso, iko kwa mawazo. Yesu akasema kutakuwepo na vita, maana walimuuliza ni ishara gani? Akasema haya mambo yote hatakuwepo, lakini kutakuwepo na ishara kabla sijaja, kabla sijarudi. Kutakuwepo, oh my God, kutakuwepo na vita. Vita vitakuwepo na manabii wa uongo. Mimi saa zingine huwa naangalia wahubiri kwa TV mpaka nahurumia washirika sana, na wahurumiaga sana. Nikasema laiti mungekuwa munajua kila ambacho tunajua, mungekuwa mumetembea vile tumetembea. Some of you ungekuwa unasikiliza mtu akihubiri injili una switch off. Mtu anakuja kwa TV, anakuja kudanganya watu ya kwamba ukiona unaweza fanya nini wakati wachungaji hawaaminiki. Hati wachungaji wanaitisha sadaka, na huko kwao alikotoka sadaka inaitishwa kuliko hapa Kenya. Hiyo injili anayohubiri hapa hawezi kuhubiri kwao. Sisi hatutakubali watu watoke kule nje waje watuharibie Wakristo ambaye sisi tunalea, tunataka wamuone Mungu. Hautarudi chini katika jina la Yesu. Ninasema hautarudi chini katika jina la Yesu. Ni kama unapanda mti alafu mtu anakata uanguke nao. Wewe usomeshe mtu, usomeshe mwanao, alafu mtu mwingine anamrudisha, ana reverse masomo yote aliyesoma, anamrudisha nyuma. Nataka mjue ya kwamba kuna manabii, kuna watu watakuja kwa jina la Yesu, lakini sio wa Mungu. Na siku za mwisho Biblia inasema ya kwamba watu watafungua macho yao kusikiliza kile wanachokihitaji na kwenda kwa manabii wanaotekerenya masikio yao. Lazima kanisa likue, tujue ni nini inayofundishwa kwa anga. Haiwezekani mtu ambaye alikuta ukiwa wewe umehubiriwa, umefundishwa neno, umevunjiwa madhabahu, anakuja tena kukurudisha kule ulikotoka. Kwa nini asiende crusade? Hawa watu wengi ni wa kuhubiri kwa maseminars. Kwa nini asiende crusade? Aende ahubirie watu waokoke, aende aambie wale walevi, aambie njoni. Why are they trying to destroy the church? Why are they trying to deceive the church? This spirit, hii roho lazima Wakristo wajue ya kwamba siku za mwisho kabla Yesu hajakuja kutakuwepo na manabii wa uongo, watakuja kwa jina langu. Nataka uelewe hizi siku tunazoishi, hata wale waabuduo shetani hawatakuja kwako akisema ni wa shetani, watakuja kuambia Bwana asifiwe, habari ya leo, hata mimi nimeokoka.
Hata siku hizi ukienda kwa mchawi ana Biblia, mganga wa kienyeji ana Biblia, anakuambia ana Biblia na Qur'ani, anakuambia hata mimi namwamini Mungu. Mganga mchawi wa kienyeji. Kwa nini? Ni kwa sababu Yesu alisema ya kwamba watakuja kwa jina langu, watu watakuja kwa jina langu. Na ndio maana Biblia inasema mtawajua kwa matendo yao, matunda yao. Matunda. Wanaweza hubiri by fire, lakini angalia matunda ya mtu. Anaweza toa mapepo, lakini muangalie baada ya hiyo mahubiri maisha yake anaishi vipi. Watakuja kwa jina langu, watu watakuja, wataimba. Sio mahubiri peke yake, hata waimbaji watakuja waimbe, wamburudishe, mucheze mcheze. Akitoka pale anaenda na wanakwaya. Huyo sio mtu wa Mungu. Hiyo ni ishara tu kabla Yesu haja. Si kwamba Yesu anarudi leo, lakini anasema mambo haya yatatendeka kabla sijaja. Mimi siji leo, siji kesho, lakini nawaambieni mjichunge hapo ulipo, jichunge, kwa sababu kuna watu wanataka kukuvunja moyo. Kanisani hautaenda, ukiwasikiliza kanisani hutaenda, ukiwasikiliza hata kuombewa hutaombewa. Na wakati ambapo mtu anapokutoa kwa mtu wa kukuombea, you are finished. Watamaliza na watarudi kwao. Wakimaliza mission yao watarudi kwao, kwa sababu hicho ndicho walichokuja nacho. Mimi nauliza, kwa nini wasiweke crusade pale, waende wahubirie wenye dhambi, badala ya kuita watu waliokoka na kuanza kuwa doctrinize them with the wrong doctrine, things that are not in the Bible. We must stand firm and teach the church the truth. It is like going in a nation, in a country, and telling the citizen that they should not tax, they should not pay tax. Which government can allow that? Mtu atoke from a different country, asimame apewe audience, alafu aambie wananchi ya kwamba kuanzia leo msitoe ushuru, hakuna haja ya kutoa ushuru, and he's not a citizen of that nation. I'm telling you, they will get hold of you and they will deport you the same day, urudi kwenu. But to the church is normal. When somebody stands and attacks the church, it is normal. When somebody stands na anaanza kupeana sumu kwa kanisa, it is normal. Na shetani ashindwe katika jina la Yesu Kristo. Ninasema usitishwe na mambo unayoona. Omba Mungu akusaidie. Ile jiwe unaloliona hautaliona tena na halitakuwa juu ya jiwe lingine katika jina la Yesu Kristo. Am I communicating? Biblia inasema for nations shall rise against nations. That is normal. Kutakuwepo na earthquake, kutakuwepo na mtetemko kabla Yesu hajarudi. Si kwamba ikitetemeka anarudi. Angekuwa alirudi Kongo wakati kulikuwa na earthquake, angekuwa amerudi. Anasema ishara hizi zitakuwepo kabla sijarudi. Jambo lingine nasema, all these are the beginnings of sorrows. They shall deliver you up to be afflicted. They shall deliver you. And number 10 inasema, and they shall make, and then shall many be offended and shall betray one another. They shall be offended. Watu watakwazwa. Kanisa, kama umeokoka, vumilia. Ukikwazwa, omba. Pana tembea ukiwa hausalamii watu.
Watu hawajaokoka hawasalamii watu wamewakosea. Mbona wale wameokoka hawasalamii wale watu wamewakosea? Na Yesu alisema haya mambo yatakuwepo. Geukia jirani yako mwambie my brother, kama ni sister mwambie my sister, nikikukwaza unisalamie. Simama kwa miguu yako. Salamia watu watatu, waambie nikikukwaza unisalamiage. Hicho ni Kiswahili cha Kenya. Ukiona nimekukwaza, mimi ndio nahitaji salamu zako sana. Kwani nyinyi mnasoma Biblia gani? Ninasema ambia mtu, nikikukwaza wewe nisalimie, na ukinikwaza nitakusalimia. Haleluya. Haleluya. Na kama wewe umekaa kule nyuma kwa sababu kuna dada alikukwaza ama Asha alikukwaza, nenda utafute pale alipo na umuhage, umwambie ulinikwaza sana lakini nakupenda. Fanya hivyo. Nasema fanya hivyo. Hakuna mtu amekukosea. Awe ni mnafiki. Basi kaa na unafiki wako. Hakuna mtu amekukosea hapa. They shall be haters. Jifundishe wakati mtu anapokukwaza, dili na makwazo, lakini wachani. He is your brother. He is your brother. Don't kill your brother. Hallelujah. Wanajeshi hawapigani. Kikundi cha jeshi hakipigani. Mwenzao akishikwa na akiwa wounded, wanampeleka, wanaenda kumsaidia. Ili jeshi la Kristo liko wapi? Tunahubiria watu gani hawa? Watu hawasalimiani, wako kanisani. Eti Asha tu alikuja akakwambia naomba usikae hapa, nenda ukae pale. Na wewe unasema nitakaa hapa, nikamwambia tafadhali nenda ukae pale. Sasa msalimiani. Asha kwa upendo tu wa Bwana, upendo tu wa Bwana, aliona umevaa vibaya. My dress, my choice. No, here we say my dress, my dignity. Hello? My dress, my dignity, not your choice. Choice yake inaweza kuwa mbaya. Kwa hivyo when you come to church, your choice inaweza kuwa ni ya kwenda pale pengine, kwenda outing. But when you come to church, there are people wanajua your dress, your dignity. Sasa akikwambia dada, naomba tu ufunike namna hii. Si hata chakula ukipelekea mgeni unafunikaga? Sinauliza wadada, Bwana asifiwe sana. Si chakula ukipelekea wageni unafunikaga? Kwa nini unafunika? Eh? Oh, nimekosea. Let me go back here. Amen. My dress. Watu wa church, my dress. Sasa unaona mtu anafika hapa anaambiwa tu kitu tu mzuri, anaambia please, naomba tu. Mtu huyo hatamsalimia huyo brother na inatosha ya hame kanisa. No, Biblia inasema watu watakukwaza. Kabla Yesu hajaja utakwazwa. Na kama hujawahi kwazwa, hivi karibuni utakwazwa. Utakwazwa na brother, utakwazwa na sister, utakwazwa hata na pastor. Maana Mungu anaweza nipa ujumbe ni uhubiri kuanzia kichwa chako mpaka chini. Kutoka hapo nasema aliambiwagwa, hiyo sio bure, hiyo lazima waliniseti. Nani alikuseti? Roho Mtakatifu ndiye alikuseti. Bwana Yesu asifiwe sana. Jifundishe kusamehe watu. Makwazo yatakuwepo kabla Yesu hajaja. Let the church grow and become firm. Ya kwamba watu waje kanisani waone, ile kanisa watu ni wazuri sana. Wale watu ni wazuri, wale watu ni wazuri, wale ni watu wa Mungu. Yesu anasema kabla sijaja, kabla sijaja, people will deliver you up to be afflicted and shall kill you and shall hate of all, ye shall be hated of all nations for my name's sake. Watu watakuchukia kwa sababu ya neno langu. Kwa hivyo ninasema ujumbe wa leo unasema usitishwe na mambo unayeyaona. Kuna watu wanaweza kukukwaza, lakini kumbuka ya kwamba hata wakati wanapokukwaza unasoma Psalm 23. Amen. Verse 5. Thou anointest my head with oil, and my cup runneth over. You preparest a table before. Yeah? Anaandaa meza mbele ya maadui zako. Kwa hivyo maandiko hizi ni ishara tu. Ukiona ndugu anakukwaza, nenda umsamehe. Tusiingiwe na roho ya siasa. Tusiingiwe na watu. Saa hizi watu hawasalimiani kwa sababu huyu ni wa sijui nani na huyu sijui ni wa nani, and they are brothers in the church. Mtu amekuja hapa amengojea tu mchungaji aseme upande wake ndiye aseme yeye ni mtu wa Mungu. Ai, kwani wewe ni mtu wa Mungu? Na kwa sababu ya watu wameingiwa na roho ya muovu, wamebeba watu. Hao watu umebeba, hautaenda mbinguni. Yesu atakukuta kama wewe una mikosi. Biblia inasema utakwazwa. Eh? Kwani ni mara ngapi wale watu wameoana wanakwazana na wanarudiana tu tena wanalala tu kitanda kimoja tena hata waongeani, mwingine anaangalia ukuta, mwingine anaangalia pande huu, na wako tu hawazungumziani. Na asubuhi nasikia mzee anasema chai. Nashukuru Mungu siku hizi SMS ziko, siku hizi wengine wanaongea na SMS, lakini wako hawahami nyumba, wako tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wako tu. Ukimuona ako ofisini anafurahikia, lakini nyumbani haongei na mzee wake, amekwazwa. Kama unaweza vumilia kwa ndoa yako, kwa nini usivumilie kanisani? Ya kwamba brother amekuambia wewe unaimba vibaya. Sasa unasema sitaimba tena, usiimbe. Wewe dada unafanya kitu fulani. Watu hawataki kukosolewa. Some of us ambaye tunaambianga watu ukweli, we suffer a lot. Washirika hawezi kuja hapa sababu hapa ataambiwa ukweli. Watu wanataka kwenda pali, wanaambia njoo vile ulivyo. Hapa ni jumla. Wholesale. Biblia inasema and they will hate you. Kwa hivyo ukiona watu wamekuchukia, quote for them Psalm 23. Amen. Amen. Ukiona watu hawataki kukuona, quote for them Psalm 27. Bwana ndiye mchungaji wangu. Makala mozanta ya maramazanda. Bwana akusaidie ushinde wale waliokukwaza katika jina la Yesu Kristo. Watu ambaye waliokunena mabaya, Mungu akusaidie uwasamee ili ukapate kuishi. Usitishwe na mambo unayoyaona, ni ya muda. By the way, kama hujui kama kuna marafiki wazuri, ni wale waliwahi kukukosea wakarudi wakaomba msamaha, hawezi rudia. Lakini hawa wanakuambianga nakupenda mpaka hata nzige akipita hawezi kula vitu vyako, ni waongo. The best friends ni wale ambao waliwahi kukwaza na wakarudi wakajua makosa yao. They will never repeat the same mistakes. They will treat you with a lot of care. Biblia inasema mtakwazwa. Verse 10.
Can you read verse 10? Verse 10, one read. And then shall many be offended, and shall betray one another, and shall hate one another. Those are common things ambazo ziko. Betrayal. Wasaliti ni wengi sana. Eh? And then they shall be offended. You shall be offended. People, offenders, they are offenders. People will offend you. But pray for them. Forgive them. Love them. Amen. Hallelujah. And many false prophets shall arise and shall deceive many. False prophets. Sio vile mnafikiria ati Illuminati. Prophets. Watu wanasema thou says the Lord, they shall deceive many. Wewe unafikiria wanadanganya nini? Hawana shida na walevi, hawana shida na wauaji. Hawa false prophet hawana shida na watu wa nje, wako na shida na kanisa, wako na shida na wale walio ndani. False prophets, they shall deceive many. Hivi vitu unavyoviona, some of them usitishwe navyo kwa sababu ni vya muda. Yesu hata acha jiwe juu ya jiwe lingine. Matatizo unayoyaona hayatakuwepo forever. Siku moja yataondoka kabla Yesu. Hizo ni ishara tu. Jifundishe jinsi ya kupigana vita vya kiroho. Jifundishe jinsi ya kutoka. Mbona mtu akipeleka gari ikiisha pressure anaweka spare? Hatupi gari. Wewe umewahi kuona mtu ametupa gari kwa sababu imeisha pressure? Ha? Hapana. Anaweka spare. Na alafu anaenda to the next petrol station, ana fill. Kuna mambo ambayo yanayotendeka ndani ya maishani mwako yasifanye ukapoteza wokovu wako. Go to the next petrol station. Go to the next anointing. High level. Na umwambie Bwana, nitafaulu katika jina la Yesu. Nitaendelea katika jina la Yesu. Sitawekwa chini katika jina la Yesu. Sitanyamazishwa katika jina la Yesu. Sifi katika jina la Yesu. Hayo magonjwa unayoyaona hautayaona tena. Hayo madeni unayoyaona hautayaona tena. Ni wewe ujue jinsi ya kutoka. Kuweka gari kwa mawe kwa sababu umepata pancha. Watu wana imani na vitu vyao vya dunia hii, lakini hawana imani. Wacha pancha, hata mtu gari lake linapata ajali anapeleka kwa panel beaters. Wanaenda wanagonga mabati, maana hataki kupoteza gari, anataka watapiga mabati pa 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 pa, lipigwe rangi, alafu anarudi nalo tena barabarani, kwa sababu hawezi kupoteza gari unless iwe ya kwamba gari lipata ajali ikawa written off. Never give up. Nasema usikate tamaa. Ninasema usikate tamaa. Yupo Mungu, yupo Mungu anakumbukaga watu, yupo Mungu atakusaidia. Kama watu walio na imani wanaweza kupeleka gari ifanyiwe panel beating irudi kwa barabara, sisi na sisi imani zetu zilizopuputika, watu ambao waliyetuvunja moyo, turudi katika workshop ya Jehova, tumwambie Baba, nimekuja, nisaidie nisichekwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ninasema utafaulu katika jina la Yesu. Mwambie jirani yako usitishwe na mambo unayoyaona. Yesu akawaambia mambo haya mnayoyaona hamtayaona tena. When you read in the book of Exodus, Mungu akaambia Moses akaambia Wanaisraeli, wale maadui muwaonao leo hamtawaona tena. Na mimi ninasema shida ambayo imekusumbua miaka hiyo yote, after this service haitakuwepo tena katika jina la Yesu.
Problem ni ya kwamba unaenda na shida. Shida ikija kwako na wewe unaenda naye. Kataa, simama. Shida ikitaka kukuinamisha, simama katika jina la Yesu na useme mimi nitafaulu, mimi nitaendelea, mimi niko na Bwana, mimi niko na Yesu. Mambo unayoyaona ni ya muda, ni ya muda, ni ya muda. Iko siku utasahau, iko siku utasimama useme, kama sio Mungu aliyekuwa upande wangu, maadui zangu wangenimeza nikiwa ningali hai. Usikate tamaa. Nimekuja kuambia watu usikate tamaa, mradi Mungu. Watu husema ya kwamba poteza vitu vyote lakini usipoteze mikono. Kama mikono uko naye utafanya kazi uregeshe kile ambacho ulichopoteza. I'm here to prophesy in somebody's life. It shall be well with you in the name of Jesus. Nasema it shall be well with you. Nasema it shall be well with you. Kama unaamini unasema amen na utapata katika jina la Yesu. It shall be well with you. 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 Mambo haya unayaona. I want to pray. Nataka niombe na watu. Leo mtu mmoja amekuja ananiambia, nataka hiyo maji iko hapo kwa madhabahu, nataka kutoa. Yaani nikasema huyu mtu kwani ana ufunuo kiasi gani? Nilienda tu kwa ofisi nikasema huyu mtu ana ufunuo kiasi gani ya kutaka hiyo maji iko kwa madhabahu. Watu wengine wanaiona kuwa ni ya kawaida. Kama watu nimekuja hapa, nakuja Morning Glory, naombea hiyo madhabahu. Mchana nahubiri, naombea hiyo maji. Jioni, wewe unafikiria hiyo maji ni ya kawaida? Hii sio sawa na ile dasani unainunua. I say it shall be well with you. It shall be well with you. Inua mikono yako sema, Bwana Yesu, kuanzia sasa mambo yote yaliyonizuia kuona utukufu wako ninayakataa leo katika jina la Yesu. Amen. Yesu ameinuliwa, mtazame. Amen. Yesu ameinuliwa, mtazame. I'm praying for somebody. Kama hauwezi tembea uchi kwa sababu nguo yako imechanika, usivunjike moyo kwa sababu mambo yako yameenda mabaya. Sawa, mtu anasema nguo yangu imechanika, let me go and buy another dress. Wacha yale mambo umeyaona, mwamini Mungu kwa sababu ya maendeleo yako. Yesu akamwambia hakuna jiwe unaloliona leo utaliona. Kuna watu wanasema mambo mengi sana. Nataka nikuambia kwamba hata wale watu unaowaona wako huko juu hawakuanzia huko juu, yuko pale walikuwa. Ungesikia stori za watu, ungekuwa leo unaweza sema Bwana nisaidie, wacha neema yako iwe juu ya maisha yangu. Zaburi 103, Psalm 103 verse 17. Usitishwe na mambo unayoyaona. Hivi karibuni unaenda kuvuka. Wana wa Israeli walifika kwa Red Sea, wakaanza kunung'unika, wakasema, Musa, ungetuacha kule Misri kwa sababu kulikuwepo na maziko, kulikuwepo na watu wa pahali pa kuzikwa, hata kama tulikuwa tunateseka. Unajua, mtu akiwa na shida huwa anakumbuka kule kubaya, hawezi muona Mungu. Lakini wakati walipokuwa naona Red Sea, Mungu alikuja akafungua njia. Mungu akufungulie njia pale ambapo hapana njia. The Bible says, but the mercy of the Lord is from everlasting to everlasting upon them that fear him, and his righteousness unto children's children. The mercies of the Lord Mercy, rehema za Bwana ni za milele. Rehema za Bwana ni za milele. Kwa hivyo Mungu atakurehemu katika jina la Yesu. Mungu akuponye katika jina la Yesu. Mungu akupe afya katika jina la Yesu. Mungu akusaidie katika jina la Yesu. Mungu akuokoe katika jina la Yesu. Asambaratishe mipango ya maadui aliyopanga kinyume chako katika jina la Yesu. Maneno yako yawe matamu kwa anga ya Jehova katika jina la Yesu. Utamuona Mungu katika njia zako, kwenda na kurudi, utakuwa na Mungu aliye hai katika jina la Yesu. Psalm 118 verse 26 inasema, blessed be he that cometh in the name of the Lord. We have blessed you out of the house of the Lord. Blessed be he that cometh in the name of the Lord. Amebarikiwa ajaye katika jina la Bwana. Shida zinapokuja, wewe uliendea hiyo shida na jina la Bwana. It shall be well with you. Mungu atakusaidia. Ninasema Mungu atakusaidia. Ninasema Mungu atakusaidia. Ninasema Mungu atakusaidia. Wacha kusikiliza watu wanayokuambia kwamba hautaweza, na wengine wanasema labda umelaaniwa ama ulikosa. Yesu akawaambia kwamba sio mtu huyu wala wazazi wake waliofanya dhambi, lakini haya yalitendeka ili mapenzi ya Mungu yakapate kufanya nini? Yakapate kutimizwa. Kwa hivyo wewe pigana vita vya kiroho, tengeneza jina lako, usiharibu jina lako kwa sababu ya shida, usiharibu jina lako kwa sababu ya mambo unayoyaona, usiharibu jina lako kwa sababu ya makwazo, kwa sababu jina ni la muhimu. Proverbs chapter 22 verse 1, Biblia inasema a good name is rather to be chosen than great riches, and loving favor than silver and gold. A good name, a good name. Say a good name. Sema jina nzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Tengeneza jina. The Lord, Mungu atakuokoa, Mungu atakusaidia, Mungu atakuwa pamoja na wewe. Usitishwe na mambo unayoyaona, usitetemeshwe na mambo ambaye unayaona. Mungu yupo, Mungu atakusaidia na Mungu atakuokoa na Mungu atajibu maombi yako katika jina la Yesu Kristo. Ecclesiastes chapter 7 verse 8 inasemaje? Ya kwamba better is the end of a thing than the beginning thereof, and the patient in spirit is better than the proud in the spirit. Heri mwisho wa jambo, heri mwisho wa jambo. Usiombe kumaliza vibaya. We ambaye unafagianga kanisa, endelea kufagia. Usisikilize wale wafagiangi, maana watakuvunja moyo. Wale ambaye mna support kazi ya Mungu, endeleeni kusupport. Usisikilize wale watu ambaye wanakuambia usisimame na kazi ya Mungu, maana hata wao hawasimamagi na yao, wana roho tu chafu. Biblia inasema heri mwisho wa jambo. Unataka kumalizaje? Unataka kumalizaje, mtoto wa Mungu? Yale mambo unayaona usitishwe naye, kwa sababu Biblia inasema chochote mkono wako. Ecclesiastes chapter 9 verse 10, whatsoever thy hand findeth to do, do it with all mighty, for there is no work. Chochote mkono wako. Kwa hivyo usiruhusu watu waje wakusambazie maovu katika maisha yako. Wewe ni mtu ambaye una Mungu. Amen. Amen. Praise the Lord. Sema nitafaulu. Sema nitafaulu. Sema nitaendelea. Sema neema ya Bwana itakuwa juu ya maisha yangu katika jina la Yesu. Isaiah chapter 1 verse 19 inasemaje? If ye be willing and obedient, ye shall eat the good of the land. Huh? If you are willing, you shall eat the good of the land, the fruit of the land. Utakula mema ya nchi. Kwani tunasoma Biblia gani? Utakula mema ya nchi. Sema nitakula mema ya nchi. Sema matunda ya nchi ya Kenya hautanipita katika jina la Yesu. Sema kwa sauti, matunda ya nchi ya Kenya hautanipita katika jina la Yesu. Sema sitaangamia pamoja na wale watu wasiomjua Mungu. Amen. You serve a big, big God. I say you serve a big God. Your tomorrow shall be better than today. Amen. Your tomorrow shall be better than. Isaiah chapter 32 verse 8. Naomba nisomee kwa Kiswahili nasemaje? Kwa hivyo usitishwe. Napenda sana vile Biblia ya Kiswahili inasema mtu mungwana anafanya vitu vya kiungwana. Tusomee Isaiah chapter 32 verse 8. Bali muungwana huwaza mambo ya kiungwana, naye hushika sana mambo ya kiungwana. Mtu muungwana, mtu muokovu, haushiki mabaya, unashika mema. Amen. Watu wakikukwaza ni mambo ya kawaida. Sema ni mambo ya kawaida. Watu wakikuoppress ni mambo ya kawaida. You fight. You don't give up. Yesu ameinuliwa, mtazame. Yesu ameinuliwa, mtazame utapona. Oh, Yesu ameinuliwa, mtazame. Yesu ameinuliwa, mtazame utapona. Yesu ameinuliwa, mtazame. Yesu ameinuliwa, mtazame utapona.
Yesu ameinuliwa, mtazame. Yesu ameinuliwa, mtazame utapona.
Oh, Yesu ameinuliwa, mtazame. Yesu ameinuliwa, mtazame utapona.
Yesu ameinuliwa, mtazame.
Wewe,
Yesu ameinuliwa, mtazame utapona.
Yesu ameinuliwa, mtazame. Yesu ameinuliwa, mtazame utapona.
Yesu ameinuliwa, mtazame.
Wewe.
Yesu ameinuliwa, mtazame utapona.
Jeremiah chapter 1 verse 10 inasema, see, I have this day set thee over the nations and over the kingdoms, to root out and to pull down and to destroy and to throw down, to build and to plant. Hey, Kiswahili nasemaje? Angalia, nimeweka leo juu ya mataifa kung'oa, ng'oa kila kitu kilicho kibaya. Simama kwa miguu yako. I want us to pray. I want us to call upon the name of Jesus. I want us to face the enemy and tell him, hautaenda na mali yangu katika jina la Yesu. Hautaenda na kazi yangu katika jina la Yesu. Nyinyi ambaye mko hapo nyumbani, ningependa kuomba na wewe. Naweza kuwa umekuwa oppressed, umekutana na wachukiaji. Ninasema usitishwe na mambo unayoyaona. Kesho hutayaona tena. Wale watu wanayekutisha kesho hawatakuwepo. Serikali inayokutisha kesho haitakuwepo. Nchi inayokutisha kesho haitakuwepo. Wafanyi biashara wanayokutisha kesho hawatakuwepo. Maana Mungu anaenda kukuinua, na Mungu anaenda kukuokoa, na Mungu anaenda kukusamehe, na Mungu anaenda kukumbuka sadaka uliwahi toa.
Ninataka niombe pamoja nawe hapo nyumbani. Unaweza shikilia TV hiyo ama uweke mikono yako juu ama uweke mikono yako kwa kifua. Baba, katika jina la Yesu, ninaombea mtazamaji wangu neema, neema ya kushinda majaribu, neema ya kuinuliwa, neema ya kubarikiwa, neema ya kufanikiwa, neema ya kupoteza mtandao wa shida na matatizo katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba ya kwamba yale unayaona yasikutishie na yasiwe shida kwako. Mungu akufungulie milango, Mungu akubariki, Mungu akuinue, Mungu aregeshe kazi yako, Mungu arudishe biashara yako, Mungu arudishe pesa zako, Mungu arudishe ndoa yako, Mungu arudishe watoto wako nyumbani. Ninaomba ubarikiwe, ninaomba ufanikiwe, ninaomba uendelee. Kuanzia leo, mambo yote ilikuwa mlima kwako, Bwana anayeyusha. Hiyo bahari ya Shamu iliyokuzuia kuvuka kwenda nchi uliyoahidiwa, Mungu anafungua njia pale ambapo hapakuwa na njia. In the name of Jesus, natabiri baraka kwako, natabiri kuinuliwa kwako. Nenda muone Mungu na wende ufanikiwe katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, nimeomba na kuamini. Amen. Nenda ubarikiwe na Mungu akufanikishe katika jina la Yesu. Amen. Katika jina la Yesu.
Yesu ni Bwana Yesu ni Bwana,
Wa mama anaponya.